Commander Patrick Njoroge. The old man was arrested by police officers from Kegonga after members of the public reported that he had lured the teenage girl into his house from school and slept with her. The police commander said that the old man is allegedly to have enticed the girl with 500 shillings before going with the teenager to his house, where he allegedly defiled her the whole night.
Unapata kwamba wasichana wengi wanaenda na vijana, ambapo unapata kuna wengine ambao wanaenda na watu wa bodaboda, kuna wengine wanaenda na watoto wenzao ambao pengine wamepashwa tohara. Kwa hivyo unapata kuna cases nyingi za defilement ambapo unaweza pata kwa mwezi kunaweza kuwa na kesi 4 ama 5, lakini nyingi ni zile ambazo hazifiki katika kituo cha polisi. Kuna nyingi ambazo wanamalizia huko vijijini. Kuna kesi za watoto kuolewa mapema, na wazazi wengi wanasupport hili jambo la watoto kuolewa mapema, ambapo unapata mtoto ameolewa mapema, lakini mzazi anashirikiana na wazazi wa kijana, na hili jambo linafichwa huko tu vijijini. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wazazi tuweze kushirikiana, tuhakikishe kwamba haya mambo ya defilement, watoto kuolewa mapema, yaweze kukoma.
As activists, as stakeholders, we are really keen in ensuring that we continue to ensure that we unpack the negative social norms that are making FGM to prevail. So as Tunaweza Empowerment and organization, other partners, we are really keen in engaging the community, engaging parents, engaging the community leaders, engaging everyone to ensure that we continue to unpack these myths. And as we are speaking, we have also seen the anti-FGM bond doing the dialogues within the community in Timaru. So these are just few of